Maelfu ya watu wanaovuka mpaka katika eneo la Renk nchini Sudani Kusini ambako IOM inasema hali ni ngumu, kwani hakuna maji, chakula, usafiri wala usalama wa aina yeyote na ni eneo lililo mbali. Maelfu ya watu wanaovuka mpaka wanaonekana kuwa dhaifu, wengi wao wana kiwewe. Msemaji wa IOM Afrika Mashariki, Yvonne Ndege, amesema wamezungumza na wanawake, watoto na wazee ambao wamekimbia ghasia na wametumia wiki na miezi kujaribu kufikia mpaka huo.
And the conditions that they describe
Hali walioielezea, walioyashuhudia ni ya kutisha kabisa.
is completely horrific. Some say they fled violence, some say they fled bullets, some say they experienced sexual violence along the journey.
Wengine wanasema walikimbia vurugu, wengine wanasema walikimbia risasi, wengine wanasema walifanyiwa ukatili wa kijinsia wakiwa safarini, wengine wanasema walitumia siku nyingi sana msituni wakijaribu kufikia mpaka huu.
Some say they spent many, many days in the bush trying to reach this border. We spoke to one family, a mother with her two daughters and her own mother, who traveled all the way from the Sudanese capital, Khartoum, to reach this border and cross into safety.
Tulizungumza na familia moja, mama akiwa na binti zake wawili na mama yake mwenyewe, ambaye alisafiri kutoka mji mkuu wa Sudan, Khartoum, mpaka kufika mpaka huu na kuvuka salama.
She was very traumatized, very upset. Daughters and her own mother, who traveled all the way from the Sudanese capital, Khartoum, to reach this border and cross into safety.
Aliumia sana, alifadhaika sana, lakini anamshukuru Mungu kwamba alikuwa ametoroka na uhai wake.
She was very traumatized, very upset, but thanks God she had escaped with her life.
Msemaji huyo wa IOM ameeleza wameandaa zaidi ya safari za ndege 1200. Vile vile kuna usafiri wa maji ambapo wakimbizi wengine watasafirishwa kwa siku 3 kutoka Renk kupitia mto Nile hadi kufikia Malakal, mji mkuu wa jimbo la Upper Nile.
This assistance is
Usaidizi huu ni muhimu kabisa kwa sababu kile IOM na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa hawataki ni kambi za wakimbizi kuibuka katika eneo hili kwa sababu liko mbali sana. Hakuna miundombinu, hakuna hospitali, hakuna vifaa vya matibabu, hakuna rasilimali za aina yoyote kwa watu.
To tap into.
Pamoja na usaidizi huo unaotolewa na IOM pamoja na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa, bado kuna wasiwasi mkubwa juu ya hatari ya kuibuka kwa magonjwa, njaa na vurugu zaidi. IOM imekuwa ikifanya ukaguzi wa kimatibabu na kutoa chanjo kabla ya kusafirishwa.